Ya, kiukweli kwamba Bossou sio kama anadai miezi 4, ni kwamba yeye alikuwa wakati cheki za mishahara zinatoka, yeye alikuwa kwenye AFCON. Kwa hiyo na mtoaji cheki hakuweza kumkabidhi mtu mwingine yote, alikuwa akimsubiri Bossou arudi aweze kumkabidhi. Sasa Bossou amerudi hajaenda kuchukua, na kipindi ambacho hajaenda kuchukua kutokea matatizo, lakini cheki yake ilikuwepo na cheki yake ilikuwepo ilikuwa siku 10 ya mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza, mshahara mwezi wa kwanza. Sasa mshahara mwezi wa pili ambao ulikuwa hajatoka kwa timu nzima, nafikiri wote hawajapata, hakuna mtoto alikuwa amepata kasoro na miezi 4. Anachodai yeye ni mwezi mmoja ambao mwezi wa pili na cheki yake ilishakuwepo na alishaambiwa akachukue, lakini mwenyewe hajaenda. Na mtoaji cheki alikuwa hawezi kumpa cheki mtu mwingine yote, na kama angekuwa na angekosa ndio angetuambia sisi tutafute next action kama alikuwa hajapata mshahara wake. Sasa masuala ya kurudi ni swala lake mwenyewe, kwa sababu yeye sisi tunatakiwa awepo kazini. Sasa kama anaondoka kazini bila ruksa ya coach, sasa ni makosa mengine ya kinidhamu, kwa sababu taarifa nilizopata mimi kwamba alikuwepo kweli kwenye mazoezi lakini akaondoka. Sasa sijui kwa sababu gani kwa nasubiri technical bench anipe ripoti, alafu tuweze kumuita, tuweze kupata kama kuna makosa tuangalie, na kama kuna chochote disciplinary action itachukuliwa kama kutakuwa na utovu wa nidhamu yote.